Na boy, afadhali imekuta vipi kwanza?
Safi. Sijui kwako.
Mimi salama kwanza, tena salimini.
Ah, nashukuru. Lakini kuna kitu ambacho siku hizi kinaumiza kichwa yangu.
Nini?
Tangu juzi nimepata watu watatu wakinieleza kwamba jamangu Amos amekosekana.
Eti nini? Amos kapotea.
Sijui ameenda wapi. Tena kinachonishangaza sana ni kwa kuwa watu wanazungumza kwamba amemtoroka yule Adasa wake.
Baba we.
Sijui yule ni mtoto ama ni mtu gani. Mpaka amemtoroka mke wake.
Maana mimi mwenyewe sijui, sijasikia hata kwa mtu yeyote yule.
Sijui nikimpata Amos itakuwaje.
Yale aishe kwanza. Vipi kuhusu mpenzi wako Lwanzo?
Ah. Sasa hapo ndo usahau kabisa. Maana kiukweli siku hizi mimi na yule nani yule Lwanzo. Ah, hamna kitu.
Ehe.
Kwani mara yangu ya kwanza mimi kuonana naye, mliwa naye. We kwanza ndo lini wewe ndo ukanidharau kwanza. Mpaka leo amenikataa, mwenyewe nimeacha, yamekaa tu.
Kama umeacha mimi nipo hapa.
Mi siku hizi shughuliki tena na mapenzi. Maana asiyekupenda achana naye, anayekupenda pendana naye.
Lakini mimi nakupenda.
Hebu sogea huko kwanza. Unaogopa nini? Eh? Si unajua nakupenda sana. Mimi nilipokuona hapa nilizani utakataa.
Tuko barabarani. Mimi nahisi aibu, kuna watu wanatutazama tazama.
Nani basi si unanipenda? Njoo basi. Si unanipenda? Eh, basi nipe busu. Jamani. Sasa sikia nikwambie kitu. Ah, mimi nataka tuende hotelini.
Acha wasi kuligusagusa hapo.
Sasa unaogopa nini?
Hotelini.
Yeah.
Kwenye nini?
Ah, wewe unajua bwana. Basi tafuta pesa tuende, leta pesa.
Sawa. Acha kunigusagusa. Pesa ya kwenda hotelini. Nenda
Unajua.
Sawa. Na maana wewe unahitaji mapesa au si?
Sasa unaogopa nini? Ulihitaji twende hotelini? Njoo twende. Sikiliza nikwambie, nimesikia sana habari zako hapa mtaani kuwa unapenda sana kujichunguzia wanaume wa watu. Mwaka huu umefikia mwisho. Mwaka huu utaisoma
Adasa, siende mbali. Kiukweli umeuteka sana moyo wangu, umeubeba moyo wangu sana. So leo nimeamua nije mbele zako kuambia kwamba mimi nakupenda, nakupenda tena sana.
Eti mimi unanipenda hivi? Kwa nini nyinyi wanaume wa siku hizi hamujiheshimu? Lakini unanipenda hivi, unadhani kila majani yote inaota ndo mboga?
Afu kama moyo wangu umekupenda, kwa nini usiipatie raha?
Siwezi nikaipatia raha na siwezi nikakupenda na siwezi nikawahi kukupenda, sawa? Nitazame mimi Adasa, eti niwe na wewe tu nzandu, wewe mtu hujiheshimu na huna kila kitu eh? Ah, tena ukome, ukome tena wewe, na usiwe nisimamisha tena barabarani. Mjinga wewe.
Adasa, Adasa, ebu nipe hata miniti moja unisikize kwanza.
Nakwambia siwezi, sawa?
Adasa, mi nakupenda sana Adasa.
Futa futa baba, futa. Wanangu, niwaambie jana nilikuwa nimetembea. Nimetembea kabisa. Nimeingia huko kwenye kata la Mtiri. Wanangu nimekutana majanga. Majanga.
Majanga ipi?
Wanangu nimegundua kuwa mapasta sio watu. Jana nikakutana na pasta. Nikaona matokeo. After pale nikakutana na padri pia. Wanangu nimegundua kuwa mapasta, wapasta, makahaba.
No, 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 no.
Wanavuta bangi. Sisi hata
No, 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 no.
Bangi sisi inatupea akili.
Akili
mind. Fikiria maisha, vipi tutainuka.
Mind wana.
Sasa wao wanasema wao wanavuta bangi.
Wanavuta bangi.
Bangi ndio chakula.
Kumbe una akili eh?
Mimi nina akili.
Asante.
Alex.
Vipi wanangu?
Tupo.
Tupo poa. Poa kabisa. Poa.
Vipi?
Wanangu, mko poa?
Kabisa kawaida.
Mimi nina kazi moja hivi. Na kazi mfanyie kazi.
Nzandu, ngoja kwanza, ngoja kwanza Nzandu. Mimi sijawahi kusikia neno kazi katika kinywa chako. Leo kazi inatokea wapi? Hivi wanangu mshawahi msikia na kazi huyu?
Kamata. Alikuja kuvuta bangi ama mupeko avute bangi.
Kazi gani ongea?
My bro, kuna binti moja hivi mimi nikamtongoza, afu ukanikataa. Na nakuja mnisaidie. Kama ni pesa nitawapea pesa. Mumpike huyo binti, mumfunze adabu. Muoneshe ya kwamba nini kilimfikia ili amkatae Nzandu. Mumpike my bro. Nawaamini sana, najua mtanifanyia.
Shimama.
Weye umefata hapa nini? Eh? Umefata hapa nini? Weye uliniachia kusema unitaki. Unasikia? Kisha umekia tafuta hapa nini? Kama huna vya kuongea, shimama wende.
Adasa, ungefahamu mimi ni nani, hungeongea maneno kama na yale.
Wewe ni nani? Nakusahau wewe.
Okay. Nimekuja tu kusalimu basi.
Okay, shimama wende.
Usijali.
Nenda.
Nimekuja kupa salamu zangu na kukujulia hali. Yes.
Usiogope, nimekuja kukujulia hali tu peke yake na kukupa taarifa kuwa sasa hivi mimi ndo namiliki Amos, na ukitaka kuonana naye pitia kwangu, nitakutana naye.
Ehe, shoga yangu sijakuzoea hivyo, mbona umefuata nyumbani kwetu nini dada?
Mimi kama nimefika hapa, maana hapa kuna kitu ambacho kinanichanganya. Maana kwenye kata hili sina tena rafiki. Tulio marafiki na Adasa we, kanisaliti mpaka sikujua lolote lile. Eti nini?
Si mlikuwa nafatana fatana kama mbuzi na mwanae.
We, hapo nimeshangaa. So kama nimekuja hapa, usijali, mimi nahitaji tuwe marafiki.
Mimi huyu hapa huyu. Wewe upo? Mimi.
Maana sababu gani?
Mimi sikufuati, sifuati maneno yako na sikusikii. Ndio.
Jamani, mimi nahitaji tu marafiki maana Adasa kanisaliti, maana akumbe tuliwa naye kabla yeye si hanijali.
Shauri mzuri.
Maana nahitaji tuwe marafiki tu, maana unajua urafiki gani labda. Mimi sitaoa mume wako au sitoa nani, maana wewe nahitaji
Vipi hapa mna discuss nini? Karibu dada yangu.
Nyo.
Kwa hapa mimi? Ndio.
Mwanamke kujitongozea wanaume vipi kwani?
Wewe unasema nini?
Ah.
Tena
Leo unakuja kutufuatilia hapo, umetuona watu wa muhimu katika maisha yetu. Wewe ulijiona.
Sija kufuatilia, nimefuatilia rafiki yangu Mima. Hiyo ndio ujue bwana.
Ah, hebu ongea.
Sikiliza niwaambie. Yaani kabisa mimi leo nimeokoka.
Eti kuokoka wewe?
Jamani, nimeshangaa. Sikia, nilikuwa natongoza hapa mwanaume mmoja hivi. Nikamtongoza kabisa kwa mambo yakaenda sawa. Sasa sikiliza. Nilimwambia tuende hotelini. Alipoacha kutoa pesa, kageuka mwanamke.
Eti nini?
Hey.
Mwanaume kugeuka mwanamke?
Nakwambia leo mimi nimeokoka.
Unaota unaongea unachokizungumza?
Niliyaona mimi baba, nimeokoka tangia leo hali mbaya. Nimeacha.
So pale inabidi tena yaongezekane sana, maana ulijiona mwanamke ambaye anajua kutongoza wanaume.
Shemeji, nimemwona Amos.
Umemwona?
Namumulangira Amos. Kanejerisoka Amos. Ukanabeka kama ibondoramo mukali. Amos abere bya muloi. Yeah.
Na mimi nimeshangala.
Yeah. Amos abere bya muloi. Nekwanene.
Ah, nani amabisangala?
Ah.
Inje echiri aweru tukabirikira bandu. Abandu bo bakanitubwira nga tukole tuti, bamabitubwira bati tuhume hano tukahuma.
Na mie basi nakuunga mkono, tuende baita basi.
Basi ro ngababirikira nawe yehe, Amosi abiribya muloyi yehe.
Mwana, unacheka nini?
Man, nimepata kazi man.
Wewe upate kazi Ngolodi? Wewe?
Nimepata kazi bro. Huko Nigeria nimepata kazi, utakuwa ofisa.
Kama kweli haujapona tu. Sasa kazi yenyewe sasa ni kazi gani?
Wewe bro, nimekwambia kuwa ni kazi ya kiofisa wewe.
Kweli dunia ikiharibika tu hamna kutibika, nimeamini kweli. Nimeamini. Sasa nisikilize Ngolodi. Tupo sisi mabesti na urafiki. Ifika siku ambayo